Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa natembea barabarani, ghafla nikawa nimeshangaa kichwa cha kuku aliyechinjwa, kile kichwa chake kikanipiga kichwani hapo. Kilitokea juu. Sasa huko juu kilipotokea mimi sikuwa najua kilitokea wapi. Ni tukio gumu kulingana na hisia na mazingira ya kule, lakini kwa kuwa nilikuwa na imani na mimi ninamwamini Yesu sana, wala sikutishika.
Mtazamaji popote unapoifuatilia NY TV, karibu sana kwa habari na matukio mbalimbali ambayo tumekuwa tukikuletea kupitia chaneli yako bora kabisa. Basi hapa nipo kanisa la TAG Magomeni na niko na mchungaji mteule ambaye ameteuliwa kwa sasa hivi katika kanisa hili la TAG. Tutazungumza machache kuhusiana na uteuzi wake, lakini pia atatuambia kidogo kuhusiana na kule alikotoka katika maisha yake ya utumishi.
Asante sana. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Ezekieli Kisumo Mkamba, na nimekuwa nikitumika mkoa wa Rukwa, sehemu maarufu sana panajulikana kama Sumbawanga, na nimekuwepo Sumbawanga kwa miaka 18 kule nikitumika.
Okay.
Yeah.
Nianze kwa kupongeza kwa uteuzi. Bila shaka Mungu amekuamini kuwepo hapa. Katika uteuzi huu una lipi la kutuambia?
Ninamshukuru Mungu kwa mipango yake ambayo kibinadamu unaweza usiiseme ukafanikiwa kuielezea, kwa sababu ni vitu ambavyo vinakuwa ndani ya moyo wa Mungu, na Mungu anapovifunua vikawa wazi, basi vinakuja vikiwa vimebeba hisia zote. Vimebeba hisia ya upendo, furaha na mshtuko. Lakini Mungu ni mwema, tunamshukuru sana kwa kupitia maongozi na maamuzi ya viongozi wetu kwa utaratibu mzuri kabisa wa mazungumzo, makubaliano, upendo na amani, basi haya yametokea.
Amen.
Yeah.
Uliwahi kuwaza wala kufikiri kwamba ungeweza kujikuta huko Dar es Salaam?
Ukweli niliwahi kuishi Dar es Salaam miaka ya nyuma, na nilikuwa mshirika wa hapa miaka ya nyuma, na nilipokuwa nimepata wito kuelekea huko ninakotumika, nilipokuwa nikitumika awali Sumbawanga, sikuwahi tena kufikiri kurudi Sumbawanga, kurudi Dar es Salaam, sorry. Kwa nini sikuwaza kuja Dar es Salaam? Zipo sababu nyingi. Moja, hali ya hewa kama unavyoona, miundo mbinu na usumbufu mbalimbali ambao kibinadamu nilifikiri nisingefurahia kuwepo maeneo kama haya. Kwa hiyo sikuwa na ndoto hiyo kabisa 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 kabisa. Yeah.
Kwa hiyo kwa mara ya kwanza unapewa taarifa ya kuwepo Dar es Salaam, ulipokeaje hiyo taarifa?
Taarifa nilipokea kwa picha mbili. Moja, niliamini ni mpango wa Mungu, kwa sababu mambo haya hayakufanyika kwa juhudi yoyote ya kibinadamu, na kwa kuwa limekuja kwa namna hii na si katika namna yoyote ambayo watu wangeweza kufikiri, basi nilipokea kwamba huo ni mpango wa Mungu. Picha ya pili ni mazoea. Unajua mahali ambapo umeishi miaka mingi namna hiyo, Sumbawanga, tayari muunganiko wa wewe na mazingira, wewe na watu, wewe na shughuli za kimaisha unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo kibinadamu inatawanya mawazo kwamba nini kitatokea sasa, na hofu za kawaida zipo kwamba huku sasa ni mgeni, itakuwaje? Kwa hiyo nililipokea moja kwa kuheshimu Kwamba ni mpango wa Mungu. Mungu amemtumia askofu wetu mkuu na ninaamini Mungu amesema naye. Tunamfahamu ni baba ambaye amebeba Mungu ndani yake. Lakini mbili, nililipokea katika mshtuko tu wa kimawazo ya kawaida kutokana na mazoea ya namna ambavyo nimezoea kule nilikotoka Sumbawanga. Yeah.
Kupitia hili unafikiri umejifunza nini kwenye maisha ya utumishi?
Yapo mengi. Jambo la kwanza, hakuna mwenye kanisa. Wakati mwingine huwa tunazoea kusema kanisa langu, hili ni kanisa langu, watu wachungaji tunazoea kusema hivyo, lakini nimejifunza kwamba hakuna mwenye kanisa. Hasa katika makanisa yetu ya TAG, Mungu anaweza kuamua kukupeleka kokote anakotaka kwa wakati wowote. Hilo nimejifunza kwa asilimia kubwa. Lakini mbili, nimejifunza kwamba Mungu hachunguziki. Yapo mambo Mungu atayafanya kwa kukujulisha even before kwamba ninataka nikufanyie kitu. Lakini kuna mambo ambayo Mungu hakujulishi hata dalili. Hawezi kuona chochote. Kwa nimejifunza Mungu hachunguziki. Na kubaliana na lile andiko linalosema njia za Mungu zi juu sana, mawazo yake ya juu sana kuliko mawazo yetu. Kwa hiyo, lakini tatu, najifunza unyenyekevu. Mungu ana njia nyingi za kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine, na inanidai unyenyekevu mkubwa kuona kwamba yale ambayo Mungu ameyakusudia yatatokea. So yapo mambo mengi naweza kusema nimejifunza kutokana na tukio hili, na yote yananifanya niendelee kufahamu Mungu bado hajamalizana na mimi.
Amen. Tumfahamu kidogo mchungaji, background yako kidogo. Umeanza lini utumishi? Pengine umesema ulianzia hapa, ulitoka hapa kule, umeanza kutumika lini?
Utumishi nimeanza mwaka 2002 Dodoma.
Okay.
Nilianza utumishi kabla sijaenda chuo cha Biblia pale Dodoma. Nimefanya kazi kama mchungaji msaidizi pale Dodoma. Na mwaka 2004 nikajiunga na chuo chetu cha Biblia. Miaka ile kilikuwa kinaitwa CBC.
Okay.
Kama nakumbuka. Lakini tumekuwepo pale, na mwaka wa 2005 na 6 nimekuwa mshirika hapa kwa sababu familia yangu wamekuwa wakiabudu hapa, ndugu zangu.
Okay.
Kwa nimekuwepo hapa nikiwa nasoma chuoni Dodoma, na baada ya hapo nikaenda Sumbawanga kutumika kama mchungaji msaidizi, na baadaye nikawa nimefungua kanisa sasa rasmi pale Sumbawanga mjini mwaka 2009.
Okay. Okay.
Ni mchungaji ambaye nimeoa. Mungu amenijalia mke mmoja anaitwa Pendo. Nina watoto wanne wa kiume ambao ni baraka kwetu.
Amen.
Na nimekulia Dodoma. Mimi kwa asili ni mtu wa Moshi huko.
Okay.
Kanda ya kaskazini huko, lakini makuzi yetu tumekuwa Dodoma hapo. Baba Mungu alishampumzisha miaka ya 91, ni muda mrefu, lakini mama yetu yuko hai. Yeye ni Mgogo kwa kabila, lakini ni mtoto wa Malecela kwa maana ya ukoo. Yeah, Malecela nafikiri wengi wanamfahamu, alikuwa waziri mkuu huko nyuma na mambo mengi ya kisiasa amehusika nayo huko nyuma. Yeah.
Umekuwa Sumbawanga. Mji wa Sumbawanga ni mji ambao upo namna gani ukizungumzia kwenye utumishi, ugumu wake?
Sumbawanga ina historia kubwa ndefu. Ni eneo ambalo limekuwa na historia ya muda mrefu huko nyuma ya giza totoro kabisa. Simulizi zote na habari zote zinazosikika za Sumbawanga ni za kweli.
Okay.
Miaka hiyo michache mimi nimekuwepo kule, nilikuta giza ni kubwa.
Giza ni kubwa. Wewe unasikia habari ya radi za kununua zile, unanunua radi ya 500 unanunua radi ya buku, unanunua radi ya 2000. Inategemeana tu na unataka kufanya kisasi gani, unafanya kisasi ya namna gani. Kwa hiyo ilikuwa tumeshuhudia baadhi ya mambo yakifanyika, radi zinatumwa kwa watu. Mwaka fulani shuhudia radi imetumwa shule ya msingi pale karibu na sisi tunaishi. Nafikiri watu tu waligombana wakafanya mambo kama hayo, watu walipata shida sana. Kwa limekuwa ni eneo la giza sana. Lakini Mungu wa ajabu, kupitia mkakati wa miaka 10 ya mavuno wa TAG miaka ile, Sumbawanga ilikuwa inaanza kubadilika kwa nguvu kubwa sana, kwa sababu tulianza kuwekeza. Unafahamu huu mkakati wetu wa TAG kupitia Baba Askofu Mkuu wa vyuo vya kupanda makanisa umetusaidia sana kuona kwamba tunapata timu ya wachungaji wanaenda vijijini, wanaingia kwenye miji midogo midogo. Imeleta uharaka wa kueneza nuru kule. Nataka nikwambie Sumbawanga imebadilika sana. Sasa hivi ni mahali ambapo anaweza kaishi mtu yoyote, sio huko nyuma tulitokea. Kwa hiyo imekuwa hivyo, lakini Mungu amesaidia sana, Sumbawanga imebadilika kabisa.
Unaweza kukumbuka kuna matukio gani ambayo yalikustua kidogo?
Mimi sijahusika moja kwa moja, namshukuru Mungu. Lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa natembea barabarani, ghafla nikawa nimeshangaa kichwa cha kuku aliyechinjwa, kile kichwa chake kikanipiga kichwani hapo.
I see.
Kilitokea juu. Sasa huko juu kilipotokea mimi sikuwa najua kilitokea wapi. Ni tukio gumu kulingana na hisia na mazingira ya kule, lakini kwa kuwa nilikuwa na imani na mimi ninamwamini Yesu sana, wala sikutishika. Niligeuka nikaona kile kichwa, nikaona kinavuja damu, bado kinavuja damu kabisa. Wala sikuhangaika nacho na sikuona tofauti yoyote iliyonikuta, kwa sababu sikuamini kama naweza nikaathirika au nikaathiriwa na matukio yote ya uchawi wa kule. Lakini tukio jingine, nilienda kuhubiri kijijini, na katika kutafuta nyumba ya kumhubiri wapi ataishi wakakosa. Wakaenda kutafuta nyumba ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa ameitelekeza nyumba kwa sababu aliiba mke wa mtu, aliiba mume wa mtu. Kwa hiyo mwenye mume halali alienda kuloga ile nyumba. Kwa yule mama alikuwa akiingia mle ndani anapigwa makofi na watu ambao hawaoni, pigwa sana. Kwa ilibidi akimbie ile nyumba akaiacha. Sasa mimi mhubiri nimefika kijiji hicho, wenyeji wangu wamekosa mahali pa kuniweka, wakachukua ile nyumba. Kwa mimi nikaishi mle, nilikuwa sifahamu. Lakini nimekaa usiku, nimeacha mlango wazi nikitarajia mwenyeji atakuja. Naamka asubuhi na shangaa mlango upo vile vile, hakuna mtu ameingia. Sasa nikatamani nifahamu huyu mwenyeji wa hii nyumba yupo wapi. Binti mmoja alikuwepo pale akaniambia, mchungaji, mwenye nyumba alishatoroka. Nikamwambia ameenda wapi? Akasema, akanipa hiyo story sasa kwamba alichukua mme wa mtu, mwenye mme akaenda kwa waganga. Kwa hiyo nyumba hii alikuwa hawezi kuishi mtu, alikuwa akipigwa makofi na kufanyiwa kila ubaya kwenye nyumba. Kwa ametoroka, amerudi kwao kwa wazazi wake. Lakini Mungu wa ajabu, nilikaa mpaka mkutano uliisha, sikuona hata nywele inasimama. Sasa ni tukio gumu kidogo kwa sababu lina ushahidi wa matokeo ya madhara kwa mtu mwingine, lakini sisi tulikuwepo pale, nikalala mpaka nimemaliza mkutano, sikupata tatizo lolote. Kwa hiyo ningeweza kusimulia mambo hayo mawili yaliyonihusu mimi moja kwa moja, lakini Kristo Yesu ni Bwana.
Wow. Amen.
Yeah.
Ukija kwenye uteuzi wako mpya hapa kwenye kanisa jipya, yapi maono yako ambayo umekuja nayo kama baba mchungaji sasa ambaye unakwenda kuongoza sasa kanisa jipya?
Maono yapo, lakini jambo langu la kwanza ambalo natamani lifanyike, moja, naheshimu kazi kubwa ambayo ameifanya mchungaji wetu Dunstan Kanemba.
Amefanya kazi kubwa sana, na yamkini ni wachungaji wachache kwa kizazi hiki wenye moyo wa namna yake kabisa. Amenipokea kwa uzuri sana, kwa moyo wa furaha sana na kwa upendo. Kwa hiyo maono yangu kama ni maono, moja ni kuheshimu kazi ambayo amekwisha kuifanya mchungaji wetu hapa na kuhakikisha maono yote aliyoyaacha yanakamilishwa. Mara nyingi tunakosea unapoingia maeneo kama haya, ukaja ukaanza kuvuruga, aidha ukaacha maono ya msingi kabisa ambayo mtangulizi ameyafanya. So mimi ninataka niheshimu kazi aliyoifanya. Nitakaa na viongozi wangu wa kanisa kupitia maono ambayo wamekuwa nayo tayari. Tuangalie yale ambayo yamekamilika na yale ambayo bado yanahitaji kukamilishwa, na kuanzia hapo tutajua tunafanya nini. Na pale ambapo yanahitajika maono sasa ya mchungaji kiongozi mpya yatakuja kwa utaratibu, lakini kwa kuanzia kwenye haya ambayo tayari yapo yanahitaji kukamilika ili kazi ifanyike kwa uzuri wake. Yeah.
Kwa kumalizia, pengine ni nini wito wako au neno lako kwa washirika wako wapya?
Namshukuru Mungu sana. Kama mngekuwepo siku ninapokelewa, mngekuwa na picha nzuri. Mchungaji wetu Kanemba amewajenga watu hawa kwenye kumwamini Mungu na neno lake. Na ili natamani niliseme vizuri sana, na linanipa deni na lamani ya nini kifanyike. Wakati mwingine makanisa haya yanapokuwa yanabadilishwa wachungaji, tunawaingiza viongozi wetu wakuu kwenye shida kubwa sana. Kwa sababu washirika au waamini wanaingia kwenye mtego wa kukataa maono au mipango au maamuzi ya viongozi wakuu ambao wamepewa na Mungu kabisa. Lakini tatizo kubwa linakuja ni namna gani mchungaji umewajenga hao washirika. Wakati fulani tunawajenga washirika kwetu, lakini hatuwajengi washirika kwa Kristo Yesu na kwa neno lake na kwa kanisa lenyewe kwa misingi ya TAG. Sasa mchungaji Kanemba amefaulu hilo. Hawa washirika amewajenga kwenye msingi wa Kristo Yesu. Na hata mabadiliko haya hajaleta mtikisiko mkubwa kwao. Wana huzuni ya kawaida ya mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuipata baba wa kiroho anapokuwa amehama kituo kwenda kituo kingine. Lakini wako imara kwa misingi ambayo wamewekewa. Kwa ninataka niwapongeze na ninataka niwatie moyo washirika wa Magomeni, na ninataka niwaambie kwamba yote ambayo yalianzishwa na mchungaji wetu mzuri Dunstan Kanemba pamoja na mke wake yatatekelezwa. Kama nilivyosema, wao wanafahamu tuna maono mengi hapa tumeyakuta. Kila ambacho kilitakiwa kikamilike. Tuna project ya vyombo ya milioni 423 na projects nyingi ambazo zipo mezani. Zote tutazipitia. Nina baraza zuri la wazee excuse, la wazee wa kanisa tutapitia. Kwa nataka niwaahidi kuwatumikia. Nimekuja Magomeni niwatumikie na nitakuwa mtumishi wao kweli kweli. Nitahitaji ushirikiano wao, na kwa sababu wamejengwa kwenye misingi mizuri, sina mashaka tutafanya kazi vizuri kabisa.
Umezungumzia sentensi moja ya kwamba wao wamejengwa hivi. Kuna kule ulikotoka. Natamani kujua familia ilipokeaje mabadiliko haya kutoka kule wanajikuta kwamba ghafla wanaenda Dar es Salaam.
Nashukuru Mungu yupo, atawafariji. Atawafariji. Na ujasiri nilionao ni kwa sababu hili limekuwa ni mpango wa Mungu. Ninamwamini Mungu atawafariji.
Sio rahisi kwao na wamehuzunika, wameshuka moyo, lakini tumewatia moyo na Mungu ataendelea kuwaimarisha hatua kwa hatua. Kwa hiyo mshtuko wa kawaida upo ambao nisingeuelezea sana kwa sababu mabadiliko yanapotokea huwa yanakuja na mishtuko yake. Kwa hiyo tunawaombea na tunawatia moyo. Lakini kitu ambacho Mungu alinijalia kwao ni kuwafundisha neno. Na Mungu wa ajabu sana. Nimefanya kwa neema ya Mungu aliyoniwezesha kuwajenga kwenye msingi wa neno. Na mimi sio mdau wa kuwajenga washirika kwa misingi ya Ezekieli. Sifurahi kuona mshirika yote amejengwa kwenye msingi wangu. Mara nyingi nimewaambia mimi leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo kwa kuwa wamejengwa kwenye msingi wa Kristo Yesu, faraja itatokea na najua wataendelea mbele. Yeah.
Nikushukuru na nikutakie pia huduma njema.
Nashukuru sana. Asante sana NYTV. Niliwatarajia, lakini nilipoona mmefika leo nikafurahi.
Amen.
Kwa sababu mtatusaidia pia kuwafanya watu wawe na utulivu na wajue tu kwamba haya ni mapenzi ya Mungu na hakuna mtu aliyelazimishwa kuhama kituo chake. Mimi nimekuja hapa kwa upendo na kwa hiari yangu. Mchungaji wangu Dunstan Kanemba amehama kwa furaha, kwa upendo, kwa hiari yake. Kwa hiyo tupo hivyo. Mungu awabariki sana kwa kazi yenu nzuri. Karibuni tena na siku nyingine.
Amen. Asante sana. Huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa la TAG hapa Magomeni. Tukushukuru sana mtazamaji wetu na tukukaribishe. Karibu tusali pamoja na tumtumikie Mungu pamoja na mchungaji na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemwamini kuwepo hapa. Anaamini kazi hii ni ya Mungu wala sio ya mchungaji Ezekiel, na pia sio ya mchungaji aliyekuwepo, na ndio maana amekuwepo yeye, kwa sababu ni majira ya Mungu alifika yeye kumtumikia Mungu mahali hapa. Basi tukusihi sana, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia chaneli yako ya NYTV, na karibu endelea kutangaza na NYTV. Mungu akubariki. Yes, niko hapa ofisini na tumepata wasaa pia ya kuweza kuzungumza na mshirika wa mahali hapa ambaye ni secretary. Tutatamani tusikie anazungumziaje mapokezi ya baba yao mpya ambao wamempata, mchungaji ambaye sasa ndio mchungaji mteule wa kanisa hili la TAG hapa Magomeni. Mama, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Habari za huduma?
Nzuri kabisa.
Tukufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Jenesia Peter, ni mshirika wa kanisa la TAG Magomeni. Ni mshirika wa muda kidogo na takribani miaka 15 niko mahali hapa. Tumekuwa na baba mchungaji Dunstan Kanemba kama mchungaji kiongozi wa mahali hapa na pia ni mwangalizi wa section ya Magomeni. Tumeishi vizuri sana, tumempenda sana baba yetu, alikuwa na mafundisho mazuri sana, ametulea hususani mimi binafsi. Kwa kweli nilikuja hapa niseme sina kitu, lakini nimepokea vitu vingi kutoka kwake. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Nashukuru sana kwa ajili ya yule baba. Kuondoka kwake kwa kweli kwetu au kwangu imekuwa kama changamoto kidogo, kwa sababu kwanza tumemzoea, lakini pia ana mafundisho mazuri. Hicho tutamisi, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu yupo na hata Yesu alipoondoka alisema sitawaacha yatima. Kwa kweli tunamtegemea pia Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwalimu wa kweli. Tunaamini hata huyu baba ambaye ameletwa kwa ajili ya kushika hiyo nafasi, kwa vile Roho Mtakatifu yupo, basi ataendelea kutuhudumia kupitia huyu mchungaji ambaye amefika sasa hivi na tumempokea vizuri kwa amani, na tunaamini tutaendelea kushirikiana naye pamoja na ataendelea kututunza na kutulea kama watoto wake. Mapokezi yalikuwa mazuri. Tulimpokea vizuri sana, tumempokea vizuri na watu wamemfurahia, sote tumemfurahia kwa kweli.
Amen.
Amina.
Nini unamwahidi? Mnamwahidi ushirikiano gani katika huduma na utumishi ambao Mungu amemwamini kuwepo katika kipindi hiki hapa?
Tunamwahidi ushirikiano katika hali zote, kwa sababu tupo katika kumtumikia Mungu. Kwa hiyo tutashirikiana naye kwa hali zote kwa kipindi tutakapokuwa naye.